Niguse Tena sehemu ya 57. Sehemu ya mwisho. Ilipoishia, mama alirudi kutoka bombani. Aliponiona, alitupa ndoo ya maji chini akanikimbilia, ila kabla hajanigusa babu alimzuia. Nilishangaa kwa nini babu anamnyima mama kunisalimia hata kwa kunipa mkono tu. Endelea. Tulibaki pale tunamwangalia babu kwa mshangao, ila kabla hatujamuuliza chochote akasema, wewe unataka kumgusa huyu au hujasikia kuwa amesahau nyumbani? Ndiyo tatizo hilo. Ni nuksi mtoto wa kiume kusahau kwao, balaa gani hii, hata ndani asiingie mpaka nirudi. Aliongea babu na kuondoka. Mama alinipokea mtoto na kuniuliza, mkeo yupo wapi sasa umeoa hata kuniambia? Mimi mama yako. Nilipoondoka sikuwa na simu mama. Alafu kuhusu mama wa huyo mtoto nitakuambia, wala usiwe na haraka mama. Wakati naongea na mama, babu alikuja na baadhi ya wazee pamoja na baba wadogo zangu wanisalimia. Babu akaagiza beberu achinjwe usiku ule ule. Kazi ile ikafanyika, watu tukala nyama mpaka karibia kuna kucha, na hapo ndio nikapewa ruhusa ya kusalimiana na mama pia kuingia ndani. Babu yangu sikumshangaa, kwani yeye huwa ameshikilia sana mambo ya mila ambayo mengine hayana maana sana. Kesho yake nilimweleza mama kwa ufupi yaliyonikuta kule mpaka kifo cha Amina, ila kisa kilichonifanya nikatoroka nyumbani kwenda Dodoma sikumwambia. Pia kuhusu Jaki sikumwambia, kwani ingefika kwa babu. Najua mtoto angeenda kuchukuliwa, angeuza kila kitu mtoto akachukuliwe. Mama alisikitika sana, akanipa pole ambayo haikusaidia, kwani huwa nikimkumbuka Amina roho huniuma sana. Nilianza maisha yangu rasmi pale kijijini. Kulikuwa na maendeleo tofauti na nilivyoondoka sasa, huduma nyingi za kijamii zikikuwepo. Nilipenda maisha ya pale. Kila Alhamisi kuna gulio, watu wote huenda, wengine kwa ajili ya kuuza bidhaa na mifugo yao na wengine kwa ajili ya kununua mahitaji yao. Siku hii kijiji kinachangamka sana tofauti na siku zingine. Siku moja nikiwa sokoni naangalia mnada wa mbuzi na ng'ombe waliokuwa wanauzwa kwa mnada, nilisikia sauti ikisema, niguse tena, niguse tena. Nilishangaa nani anasema hivyo. Nilipogeuka nilimwona Juli, hata sikuamini. Nilimfuata nikamsalimia, ila nilipomwangalia vizuri niligundua ni mjamzito. Roho mbaya abasi, simu zangu ukawa hupokei, mara hupatikani wiki nzima. So umekuja lini? Nina wiki 3 sasa. Nyie mlirudi lini? Tunakaribia mwaka. Mwenzako nimeolewa. Mume wangu yule pale aliyevaa shati jekundu na kofia nyeupe. Aliongea Juli huku ananionyesha mume wake aliyekuwa bize na mnada, inaonekana ni mfanyabiashara. Mimi nikamwambia, hongera sana, ila Judy yupo wapi? Yupo uwanja wa ndege, alipata kazi kule, ila nyumbani anakwendaga jioni. Mmeacha ile tabia yenu au bado? Haha, ile ya niguse tena sasa hivi. Tumeacha, ilikuwa utoto tu. Baada ya stori 2-3 nikamuaga. Nikaendelea na mizunguko yangu pale sokoni. Kwa kuwa pesa nilizokuja nazo bado zilikuwepo, niliamua kufungua duka la kuuza vyakula vya nafaka na mahitaji mbalimbali ya nyumbani kwa jumla na reja reja, na ndio inanisaidia kujikimu na kufanya kila siku nijione napiga hatua. Bruno nilikuwa nawasiliana naye pia na Fatuma mara kwa mara. Nawasiliana naye nawatia moyo, ipo siku nitarudi Dodoma, ila kiukweli sitaki hata kupasikia na sidhani kama nitakuja kwenda. Nilikata mawasiliano na Bruno. Fatuma ndio huwa nawasiliana naye pamoja tena sana sana. Napenda sana maisha ya hapa kijijini kwetu.
Hapa hapa nikikaza najua nitatoka, kwani maisha ni popote. Mwisho. Asante sana wote mlikuwa na mimi tokea mwanzo mpaka leo mwisho. Mna kiti chenu mbinguni. Kwa maoni, ushauri au chochote unachotaka kuniambia ni check inbox yangu. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube ili tuendelee na simulizi nyingine nzuri zaidi. Asanteni na Mungu awabariki. Nimeona niwataje wote tuliokuwa wote mwanzo hadi mwisho wa story. Asante sana Rabai, Mwantumu, Ra, Neila Benadi, Mwana Afrika, Britisi, Shitobelo, Asante, Suzi, Sheli, Juropi, Daudi, Stella, Ray Rita, Amani, Stella Hamisi, Mudi, Faraji, Razaki, Shani, Mamito, Davidi, Liliani, Winnie, Krisi, Saida, Dali, Edina Robati, Nelly, James Azizi, Alivini Patriki, Kijumbe Yohana, Peter Po, Ali Msula na wengine wengi mlio ni follow na kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Kama hujasikia jina lako uwe una komenti kwenye video zangu. Asante sana kwa sapoti yenu. Watu ambao mna like, mna komenti na kuadi to favorite posti zangu nimewamaki. Siku ya harusi yangu mtarudia chakula mara mbili. Kaini mkao wa kura kwa simulizi mpya ya utamu wa baba wa kambo na mwanae hivi karibuni.